Nafasi yenu, tunatambua kile mnachofanya. Mungu awabariki sana kwa kutuongozea ibada na tumebarikiwa. Amen. Mimi nimebarikiwa katika uimbaji sana sana sana, nimesikia kubarikiwa sana na Mungu awabariki. Hallelujah. So tunaenda kulipokea neno la Mungu asubuhi ya leo. Ninaamini kwamba umekuwa na wiki ya baraka. Mimi nimekuwa na safari ya kwenda Machakos, Nairobi na nikarudi, na naamini ya kwamba kuna wengine labda mtu amesafiri hapa na pale na akarudi. So tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Najua kwamba katika taifa letu tumepotelewa na kiongozi mmoja ambaye is a national figure, na Mungu amemchukua kwa wakati wake, na naamini ya kwamba ako na familia na tunaamini ya kwamba Mungu atafariji hata familia yake. Amen. Situfungue Biblia zetu katika kitabu cha Jeremiah chapter 1 na verses number 10. Jeremia mlango wa kwanza na mstari wake wa 10. Nataka tukaweza kushiriki mstari mmoja pale, na najua kwamba it's a verse that is so much familiar. Kuna kitu nataka nikaweza kuzungumza siku hii ya leo. I want to talk about breaking evil foundation or dealing with evil foundations. Nataka niongee kuhusu mambo ya misingi na niseme ya kwamba kila mmoja amejengwa katika msingi fulani, na msingi unachangia sana kuhusu maisha ya mtu. Na diposa niseme ya kwamba msingi, ninaona ya kwamba msingi ndio huwa uko chini, alafu sasa mtu anajengwa juu ya huo msingi. Tuna watoto tuko nao hapa kanisani, na kuna watoto wako katika shule ya msingi, kwa sababu kufanikiwa kwao kwa masomo kule mbele, kwenda chuo na kwingine, hawezi akafaulu kama hakupitia kwenye shule ya msingi, kwa sababu kuna kitu kinapandwa ndani ya huyo mtoto, kuna kitu kinawekwa ndani ya huyo mtoto. So kile alipokea pale katika shule ya msingi, the foundation will affect her future or his future, her destiny. Katika kuendeleza masomo yake itategemea sana mahali alipoanzia, ule msingi aliyowekwa. So kwa hivyo nasema ya kwamba kila mtu ako kwenye msingi fulani. Hata kanisa iko kwenye msingi. Amen. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba tumejengwa juu ya msingi ya manabii na mitume. Kwa hivyo kanisa limejengwa juu ya msingi. So kile ambao the driving force of the church, the church of Christ, the true church of Christ is built upon the foundations of apostles and prophets. Kwa hivyo kile kinachofanyika kwa kanisa kina nguvu kwa sababu kimejengwa juu ya misingi ambao ni manabii na mitume. Ndio hiyo inasababisha kanisa na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu pembeni. So naweza niseme ya kwamba hao mitume na manabii ndio inakuwa foundation, ndio inakuwa kama mizizi. Maana kama kanisa lingekuwa limejengwa kwa msingi ambao ni wa hivi hivi, halingekuweko, lakini lijengwa kwenye msingi. Kwa hivyo huo msingi umeipatia nguvu kuweza kuwa na sauti mpaka sasa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So ninaongea juu ya misingi na niseme ya kwamba foundation is a belief. Misingi inajengeka mara nyingi katika imani, na saa zingine katika, maana imani inakuja kwa kusikia, kwa maneno yanayonenwa yanasababisha imani inakuwa, na misingi mingi ya watu inajengwa juu ya imani.
upon beliefs. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika foundation, there are evil foundation and there are good foundations. Kuna misingi mizuri na kuna misingi miovu. Kuna misingi ya kishetani, misingi ambayo inatesa watu. Na pia niseme ya kwamba we have spiritual foundations and also we have physical foundation. Amen. So saa zingine tukielewa hii misingi ambao ni physical, ambao ni ya kuonekana, inatupatia nguvu ya kuweza kuelewa hata ingine ambao ni spiritual. Bwana asifiwe sana. Ninaamini ya kwamba katika kitabu cha Matthew chapter 7 ukianzia pale mstari wa 24 ukisoma Biblia inaelezea Yesu anapopeana mfano ya mtu mwenye hekima vile anavyojenga nyumba yake juu ya msingi, na mwingine amejenga juu ya mchanga au juu ya udongo tu, sio juu ya msingi ambao uko na mwamba. Kwa hivyo inategemea udhabiti wa ile nyumba ni katika msingi upi imejengwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nimepata ufahamu ya kwamba kile ambao kinachojengwa katika msingi mzuri kiko na gharama kubwa, kinachukua muda, kinahitaji nguvu nyingi. Kwa sababu ukisoma hiyo sehemu ambayo nimetaja katika Mathayo chapter 7 kuanzia verse 24 ukiendelea, utaona ya kwamba yule aliyejenga juu ya mwamba, huo msingi akaujenga juu ya mwamba, ninaamini ile kazi aliyofanya ilikuwa kubwa sana na ilikuwa na gharama kubwa sana kuliko yule aliyejenga juu ya udongo. Maana juu ya udongo labda angefanya hivi, labda na ile bereshi, na akapata mahali pa kuweza kujenga. So saa zingine katika hiyo misingi kunakuwa na gharama, kunakuwa saa ingine labda na kuumia. Na ndipo nataka niseme hivi asubuhi ya leo, Mungu anapoanza kujenga msingi ndani yako, ndio hapa nataka nikuonyeshe mahali kunakuwa na uzito. Mungu anapotaka kuanza kujenga msingi wake ndani yako, inakuwa na gharama kubwa, kwa sababu Mungu lazima kwanza adil na misingi mingine ambayo uko nayo, ambao labda mengine ni ya kiukoo, ambao mengine labda ni mambo unaamini, ambao labda mengine ni mambo umekuwa ukishiriki na imeteka nyara maisha yako. So lazima Mungu kwanza adilu na hiyo, akaweze kung'oa ili apande na aweke misingi mingine. So kuna misingi ni lazima iondolewe, na ndio mara nyingi tunapookoka saa ingine unashindwa, mbona maisha yangu inakuwa tangu niokoke ni kama kumekuwa na msukosuko sana. Nataka nikwambia kwamba you are in the process ya kwamba kuna vitu vinang'olewa ili Mungu akupande kwenye msingi ulio sawa. Maana najua kwamba akikupanda kwenye msingi ulio sawa utaweza kuwa thabiti katika hii safari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakuwa thabiti katika hii safari. Kwa hivyo hata mambo mengine akija akitokea kule mbele, hautaweza kuanguka, hautaweza kulemewa, hautaweza kudhoofishwa, kwa sababu kuna msingi umejengwa kwako, na msingi huu ulikuwa na gharama kubwa. Haleluya. Saa ingine huu msingi mwingine ambao sio wa kiungu huwa una wepesi sana, hauna uzito kama huu wa Mungu, maana yale mambo shetani ameweka anarahisisha mambo, na inakuwa ni rahisi sana watu kupokea mambo ya misingi ya kishetani kwa haraka, au imani ya kishetani au matendo ya mwili kwa haraka kuliko haya ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So lazima Mungu kwanza akufanyie kazi, ang'oe hizo kasuba, mambo ambayo ulikuwa umeamini, mambo ambayo ulikuwa umeshikana nayo, labda akutenganisha na watu wengine ulikuwa umeshikamana na wao, Na saa ingine kuachanisha na hao watu saa ingine sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Maana najua kwamba ili ukaweze kusonga mbali kuna misingi ni lazima ipandwe ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lakini mchana wa leo nataka niongee kuhusu misingi ambayo inayotusumbua maisha yetu, inakuwa katika hatari. So ninaomba turudi pale katika ile nilikuwa nimesema Jeremiah chapter 1 and verses number 10. Nataka tukaweza kusoma hicho kifungo Jeremiah chapter 10. Biblia inasema hivi ya kwamba tazama leo nimekuweka juu ya mataifa. Wacha tuanze verses number 9. Wacha tuanze verses number 9 itupatie nguvu ya kuingia number 10. Kisha Bwana akaunyoosha mkono wake na kugusa kinywa changu. Alipogusa kinywa changu na mkono wake, akaniambia, sasa nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mambo Mungu anapanda ndani ya Jeremiah, na kile anachopanda ndani ya Jeremiah, anapanda neno lake ndani ya Jeremiah, maana neno ni silaha ambayo iko na uwezo, maana inasema ya kwamba ni upanga ukatao kuwili, ina uwezo wa kugawanya hata nyama na mifupa. So anapopata hili neno ndani ya moyo wake, itasababisha vile alivyokuwa. Maana ukiangalia conversation ya Mungu na Jeremiah kuanzia verses 1, kuna mng'ang'ano, kuna mabishano fulani yametokea, maana kuna misingi iko na Jeremiah. Maana nimesema ya kwamba misingi ni imani. Maana Jeremiah kuna imani yako nayo imejengwa ndani yake ya kwamba yeye ni mtu bure, yeye ni mtu hovyo, lakini ya kwamba Mungu anataka adilu na hiyo kasuba kwanza aing'oe, na ataing'oa kupitia neno lake. Na ndipo anasema ya kwamba Bwana, tazama leo nimekuweka juu ya mataifa na falme. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika lile neno ambao Mungu anaweka ndani ya Jeremiah, tunaona ya kwamba nimesema ya kwamba kuna kitu kinang'olewa ndani yake, ule uoga. Maana ni ya kwamba ako na msingi wa uoga, ako na msingi wa kutojiamini, ako na hali ile tunaita inferiority complex. Yeye ni mtu wa kujinunisha, anaona ya kwamba, na hiyo nasema ya kwamba huo ni msingi aliokuwa nao akikua. Kuna mambo labda alikubana nao katika maisha na ikamweka huo msingi ya kwamba sisi kwetu au mimi, na akakuwa akijua hivyo. Na sasa Mungu anamtokea na kumwambia kwamba anaweka hilo neno kwenye kinywa cha Jeremiah, na anapoweka hili neno, tazama leo nimekuweka juu ya mataifa, Mungu anaona kile Jeremiah ako nacho kina uwezo ya yeye kuhudumia mataifa na kumwakilisha Mungu kwa mataifa na falme. Lakini Jeremiah yeye anajiona bado ni mtu mdogo, lakini Mungu anaona mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ndio maana anampatia neno. Na najua kwamba ukilipokea neno la Mungu litakuondoa kutoka katika hiyo misingi. So niseme ya kwamba remedies ya kukutoa kwenye hali ambayo inakugandamiza na kukutesa ni wakati utalipokea neno la Mungu liingie ndani ya maisha yako, ya kwamba kila ufalme ambao unakutesa hautaweza kukutesa. Hizo foundation labda ni za kifamilia hazitaweza kukutesa, maana kuna kiwango umeinuliwa. So leo tunasikia hili neno ili lipate nafasi kwako na likaweza kukuinua, likuweke katika level Ya kwamba unaweza ukatawala na ukawa ukimwakilisha Mungu hata kwenye mataifa na kuangusha hata kila falme. So tazama, leo nimekuweka juu ya mataifa na falme. Amen. So Bwana asema ya kwamba leo anakuweka juu ya falme fulani na juu ya mataifa. Utakuwa na suluhisho baada ya kupokea neno, maana kabla hajapokea neno hakuwa ameambiwa maneno haya. So Mungu aliona ya kwamba kwanza niweke misingi fulani ndani ya Yeremia, akilipokea neno langu. Kwa hivyo Mungu alikuwa na kazi kubwa sana ya kumtengeneza Yeremia, na akaweka lile neno, na baada ya kupokea hiyo neno ndio anampa mwongozo, akamwambia, kwa hivyo sasa, kwa vile sasa umepokea hilo neno, nimegusa kinywa chako, kukiri kwako, niseme declarations zako ambazo utakuwa ukifanya zitakuwa na uwezo, maana nimegusa kinywa chako. Haleluya. Nimekuweka juu ya mataifa na falme, ili kung'oa na kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza. So ninaona ya kwamba kuna jukumu hili ambao anapewa, na kwenye zile falme na zile mataifa kuna mambo ni lazima ing'olewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mambo, sijui niseme, ndani ya nyumba yenu, ndani ya familia yenu, ambao ni misingi fulani inaotesa nyumba yenu, inaoangamiza nyumba yenu. Kwa neno la Mungu uko na uwezo wa kung'oa. So kuna certain beliefs au imani fulani au maneno yaliyonenwa na yanatesa nyumba yenu, kuna uwezo wa kuyang'oa. Haleluya. Kuna uwezo wa kuyang'oa utakapolielewa neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Hebrews chapter 12 and verses number 2? Looking unto Jesus, tunamtazama Yesu. Hallelujah. The author and the finisher of our faith. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tukimtazama huyu Yesu ambaye ndiye lile neno, akiingia ndani ya maisha yetu, yeye ndiye mwanzo na ndiye mkamilishaji wa imani yetu, ile imani ambayo inatesa. Bwana ako na uwezo wa kuanzisha imani mpya na kukamilisha hiyo imani. Na imani hiyo ninaongea juu yake ni katika kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa 13 na mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo hivyo mwana wa Adamu ameinuliwa ili akaweze kuziharibu kazi za shetani. So that you'll be able to break those evil foundations. It's only Jesus. It's only believing in Jesus. It's only having Jesus in your life. It's only accepting the word of God in your life. Ndio itasababisha utaweza kung'oa hiyo misingi, maana unamtazama Yesu aliye mwanzilishi wa imani yetu. Unamtazama wapi? Kwamba ameinuliwa. Amen. Ameinuliwa juu ya matatizo yote. Unalipokea hili neno la Mungu, neno ambao Mungu analiheshimu. Anasema ya kwamba nimeliheshimu neno langu, nimeliinua neno langu kuliko hata jina langu. So tunapolipokea neno la Mungu na lijengeke ndani yetu na kujua sema ya kwamba neno linasemaje, tumtazame Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa, the same way the Son of Man is exalted in order to destroy all the works of the enemy. Bwana Yesu asifiwe sana. So mahali tulikuwa tukisoma katika kitabu cha Yeremia, maana hapo ndio msingi wa ambapo tuko, kitabu cha Yeremia pale mlango wa kwanza na mstari wa 10. So amesema ya kwamba kuna hali ya kung'oa na kuna hali ya kubomoa, kuna hali ya kuharibu na pia kuangamiza. Hiyo iko kwenye uwezo Wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na wewe, kuna vitu wewe una uwezo wa kuzinenea na zikasikia na zikatii. Mambo yanayofuatana, that pattern, kind of a pattern, kwa sababu kuna mambo iliyozungumzwa na mambo yale yamekuwa yakifuatilizia maisha yenu. Pengine unapotazama na kuona ya kwamba katika nyumba yetu, ninapoangalia mahali mama ametoka, ninapoangalia nyumba yetu inakaa watu kama wamesambaratika. Ninapoangalia nyumba ya mjomba ambaye ni brother ya mama yangu, napoangalia nyumba yake naona hiyo pia inakaa imesambaratika. Ninapoangalia nyumba ya shangazi yangu ambaye pia ni sister ya my mom, naona ya kwamba hiyo nao pia imesambaratika. Ninapoangalia nyumba ya baba mkubwa ambao labda ni brother ya baba yangu, hiyo naona ya kwamba pia nyumba imesambaratika. Bwana asifiwe sana. I'm talking about those evil foundation. Ndio hizo ambao Yeremia nabii ya kwamba nimekupa uwezo wa kuweza kuzibomoa. Amen. Those evil pattern. Kwa nini kwa hiyo nyumba yetu imekuwa tawasichana katika nyumba yetu? Nimeangalia hata huko nyuma, hata watoto wa shangazi yangu, wasichana wa kaka yangu, wasichana sijui wa mjomba wangu, hata wote mahali wameolewa kunakuwa na shida kubwa. Wengi hawajaweza kuwa kwenye ndoa. Sasa nasema ya kwamba mambo haya tunapoyaona tujua kwamba kuna misingi. Maana nimesema ya kwamba hatima ya mtu na jinsi maisha ya mtu yalivyo inategemea na misingi. Amekuwa kwenye misingi ipi? Maana tunajengwa juu ya msingi. Bwana asifiwe sana. And those foundations, they have the power to affect our lives. So ni ya kwamba tuombe Mungu atufungue tujue ni kipi cha kushughulikia. Bwana asifiwe sana. Maana Yeremia nabii ya kwamba baada ya kubomoa na kuharibu na kuangamiza, kile ambacho utafanya sasa ni ya kwamba wewe utajenga. Sema nitajenga. Bwana asifiwe sana. Ni kujenga na kupanda. Haleluya. So kuna mambo itabidi uanze kupanda, kuna mambo utaanza kuyatamka, itakuwa ni mbegu unapanda kwa nyumba yako, unapanda kwa familia yenu. Maneno ambayo unayoyatamka yatakuwa na uwezo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So tunapoongea juu ya misingi, nimesema ni ya kwamba it's a constant repeating battles. Inakuwa ni vita ambao zinakaa zinajirudia rudia. Ilifanyika hivi kwa babu yangu. So nafikiria kwamba kwa Biblia kuna mfano huo unapeana mzuri sana juu ya familia ya Ibrahimu. Tunaona Ibrahimu ameenda katika nchi ya kigeni na kuna mambo ameongea kuhusu, anapoulizwa kama huyu ni mke wake, anasema sio mke wake, ni dada yake. Na baada ya hiyo akamzaa Isaac. Tunaona naye Isaac pia ameenda huko sijui kwa Wafilisti, na anapoulizwa naye anasema ya kwamba huyu sio mke wangu, ni dada yangu. So unaona kuna lineage fulani ya kasumba ya kuongea uongo. Amen. Yaani watu hawako straight. Na ukianza kufuatilizia unakuta hata baada ya huyo mwingine Isaac amepata akina Jacob. Jacob naye tunaona naye pia anamdanganya baba yake. So kunakuwa na hali hiyo ya mambo yanafuatana fuatana. Ndio nasema ya kwamba it's like a battle in a family. Watu wananyanyaswa. Amen. So naongea juu ya it's a spiritual power that does not agree with the scriptures. These are spiritual powers that does not agree with the scriptures. Hii ni nguvu fulani ambao haziambatani na neno la Mungu. They do not align with the word of God. They do not align With the scriptures, ziko kinyume na maandiko. So mambo mengine unayoyapitia sio katika mapenzi ya Mungu, lakini adui amepata nafasi, kuna kamwanya kamefunguka. So unakuta kuna watu, unakuta kwamba mtu ana struggle, ana struggle, lakini hakuna kitu kinafanyika. Anapojaribu kule nyuma, na alikuwa amejua kwamba angalau mimi ndio nitang'oa familia yetu kutoka katika huu utumwa wa umasikini. Haleluya! Ning'oe familia yetu kutoka katika hii aibu ya wasichana wa kwetu kutoolewa, lakini nakuta ya kwamba pia na mimi nimeangukia kwenye hilo. Bwana asifiwe sana. Pendwa, mpaka ufike mahali useme ya kwamba as per the word of God, hii nimekataa. Haleluya. Ni ile nasema ya kwamba unasema ya kwamba hii lazima iishe na mimi. Haleluya. This one has to end with me. Sitakubali hii lineage na hii vita iendelee. So kuna hiyo hali nasema ya kwamba kuna kupambana na hizo evil foundation ambazo zinapinga maisha yetu. Haleluya. Yaani yale mambo wazazi wamepitia, sio haki ya kwamba na wewe pia upitie hiyo. Ni wewe ingia katika level ingine. Bwana asifiwe sana. Unajua naongea ile mambo ambayo inafanyika kwa familia. Unakuta kwa familia ingine yule mtu ambaye anakaa kama ndiye anaweza kukomboa ile familia na anakaa kama anaanza kuinuka, lakini kwa sababu ya foundations ambao ziko, yule mtu ambao alikuwa anaona kwamba huyu ndiye ni kama nyota ya familia hii, kunatokea kitu, either anashikwa na mikosi anaisha au anakufa, familia inarudi kuingia tu mahali pale ambapo ilikuwa kwenye ule msingi. Haleluya. Mtu ambaye labda ndiye angekomboa ile familia, lakini hapati nafasi. Napojaribu kupenya, kuna kitu anawekewa, kwa sababu kuna foundation ambazo zinaongea kutoka kule nyuma na zimekamata maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana akutenganishe na hiyo lineage katika jina la Yesu Kristo. Kila foundation ambayo inakibizana na familia yenu, imetesa familia yenu kutoka hizo vizazi na mpaka sasa bado inafuatilizia maisha yenu, hii ya kwamba hatutanyamaza, naambia kwamba hii ni lazima iishe. Wewe sijui umetazama kwenu ukaona ni mambo gani ambayo imekwama, mambo hayaendi vizuri. Ninapoangalia, unaangalia labda, napoangalia ndugu zangu, napoangalia dada zangu, maisha yao hakuna mtu anayesema ya kwamba ako afadhali. Haleluya. Yaani naangalia no one marriage is stable kwa sababu ya misingi iko. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka tusome Biblia katika kitabu cha Matthew chapter 7 verses 24. Matthew chapter 7 and verses 24. Hallelujah. Sema, every evil foundation fighting my life today I break you. Kila msingi mwovu unaotesa maisha yangu, unaotesa familia yetu, ninakuvunja katika jina la Yesu. Amen. Wacha tusome pale. Kwa hiyo kila mtu, hapana, sio hiyo nilikuwa nataka kusoma. Aha. Nataka nisome Matthew 22, sorry. Matthew 22 verses 23. Matthew 22 verses 23. Nataka ni tusome pale. Matthew 22 verses number 23. Nasema hivi, siku hiyo hiyo Masadukayo, wale wasemao kwamba hakuna ufufuo wa wafu, wakamjia Yesu na kumuuliza swali wakisema, Tuendelee. Mwalimu, Musa alisema kama mtu akifa bila kuwa na watoto, ndugu yake amuoe huyo mjane ili ampatie watoto huyo nduguye aliye. Acha nirudie tena. Mwalimu Musa alisema kama mtu akifa bila kuwa na watoto, ndugu yake amuoe huyo mjane ili ampatie watoto huyo nduguye aliyekufa. Tuendelee. Basi palikuwa na ndugu saba miongoni mwetu. Wanapea na haka kastori. Yule wa kwanza akaoa mke, naye akafa, na kwa kuwa hakuwa na watoto akamwachia nduguye yule mjane. Next verse. Ikatokea vivyo hivyo kwa yule ndugu wa pili na watatu, hadi wote saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha hata tufikishe hapo. Ninaongea juu ya foundation. So katika hii familia ambao tunaelezewa, hii ni familia ambao kuna aina ya foundation au msingi fulani katika ile familia ilikuwa inafuatilizia ndoa za mtu katika hiyo nyumba. Kwa hivyo huyu ndugu ameoa mke na wakaanza kuishi pamoja, na kwa sababu kulikuwa kuna misingi fulani katika hiyo jamii, labda kuna maneno yalitamkwa pengine juu ya huyo kijana, pengine ni baba yake au babu, na akasema pengine kwa sababu hukufanya hii na wewe hautapata, yani jina lako litapotea, hautasikika tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema inaweza kuwa labda kuna maneno yalitamka na ikawa ni misingi. Maana nasema kwamba misingi is a belief. Na huyu alipooa, baada ya muda amekaakaa, baada ya kwenda miaka kadhaa akawa hajapata mtoto, akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo mengine tusipoyaelewa yaliyonenwa. Nilikuwa najaribu kufikiria mfano, ni kama vile tunapewa hadithi ya mtu kama Naomi. Naomi ameenda na mke wake wakatoka Bethlehemu, maana kulikuwa na shida, na wakaenda kwa Moabu. Lakini kule kwa Moabu, kulingana na misingi yao na imani zao, wanaelewa ya kwamba hakuna Muisraeli mwanaume anaweza kuja hapa kwetu na akaacha mbegu yake hapa. Na ndiposa tunaona hata Naomi na familia yake walipofahamia kwa Moabu, na hata vijana wake wakaoa vijana wawili. Unasikia hakuna kijana alipata mtoto, wa kwanza hakupata mtoto, wa pili hakupata mtoto, na mwishowe walikufa bila watoto. So naangalia kwamba it's a kind of foundation. Kuna misingi na mambo fulani ambao ilitamkwa labda na wazee, haitawezekana. Na ndio maana kama amekuja ni Mwisraeli, maana wao wanaamini ya kwamba mwanaume ndiye anabeba mbegu, hawana shida na mwanamke, mwanaume ndiye anabeba mbegu. So wale hawangeweza kuzalisha pale, maana watoto watakuwa wao. Na ndiposa tunaona ya kwamba yani hicho kiroho au that spirit, hiyo spirit ambayo ina operate under hiyo maneno yaliyonenwa, hiyo foundation iliyowekwa, inakuwa na uwezo wa kuzuia hao wasizae na hata kuwaua. Maana unaona kijana ameuawa, kijana mwingine ameuawa, na baba yao pia ameuawa, asije labda akafikia kuoa mwanamke mwingine wa pili kule kwa Moabu. So lazima wangeondolewa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona Naomi yeye haguswi. Yeye haguswi. Yeye ameachiwa tu. So yeye hata akikaa pale na azae hawana shida na yeye. So naongea juu ya foundation. Blessed be the name of the Lord. So katika kisa ambao tumesoma, tumeona ya kwamba kuna misingi fulani iko kwa hii familia, na ndio maana hawezi wakazaa. Huyu kijana akizaa baada ameoa, lakini baada ya muda Tunaona mke amekufa kabla yeye hajapata mtoto, na kwa sababu kuna ile hali ya kuridhiana, brother yake akaona ya kwamba ili jina la kaka yetu lisipotee, wacha mimi nizae na yeye, angalau labda jina la kaka yetu lisipotee, nyumba yake iweko. Lakini pia nasema ya kwamba na yeye alipomwoa, baada ya muda huyo mwanaume akafa. Maana labda kuna maneno yaliyotamkwa, na maneno yale kwa sababu ni foundation iko na powers ambazo ziko na uwezo hata wa kuua. Bwana asifiwe sana. That how strong foundation can be. Ameoa hata watatu, wanne, watano, wa sita na hata wa saba, wanajaribu kuhifadhi jina la kaka yao, lakini kuna misingi inasema hapa haiwezekani. So tunaishi maisha ambao we are fighting with the foundations. Kwa hivyo hatuna wakati wa kulegea na kusinzia. So ni wakati wetu wa kuinuka na kusema ya kwamba enough is enough. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nimesema ya kwamba lives and the destinies are affected by evil foundations. Maisha ya watu yanateswa na evil foundations. Others are evil traditional beliefs. Evil traditional foundation. Ya kwamba katika jamii fulani kuna mambo haiwezi ikafanyika kusipofanyika hivi, na huo ndio msimamo, na wengine wakienda kinyume na hiyo. Kuna jamii zingine ukienda kwa mazishi yao uone utaratibu vile tangu mwili ulipokufa na hiyo mpaka utaratibu wa mpaka iwekwe kwa kaburi, na ile vile jamii hiyo ina handle hiyo mambo, unaanza kuona ya kwamba hapa kuna mambo ambayo haina Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo unaona ya kwamba hii haina Mungu kwa sababu wamefungwa na foundation fulani, na wakienda kinyume na hiyo nasikia imeanza kuwatafuna. So wasipofunguka, ifike wakati wajiunganishe na Mungu ili Mungu apande neno ndani ya kinywa chao ili waweze kubomoa hiyo. Na naomba ya kwamba uwezo wa neno la Mungu upandike ndani ya kinywa chako, ili unapotamkia hiyo misingi ya kwenu, hiyo misingi inayotesa maisha yako, hiyo misingi inayotaka kufuatilizia watoto wako, maana imetokana na mababu kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukisoma katika Exodus 20 and verses number 5 inasema ya kwamba Bwana ana uwezo wa kulipiza kizazi kuanzia first generation, second, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka kizazi cha nne. Unakuta watu wanakuwa na hiyo mambo ambayo haiko sawa, watu wanateswa na mambo. Bwana asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba ni lazima tuinue gia ya maombi na tumulilie Mungu atukomboe na haya mambo ya foundations, misingi ambayo haiko sawa. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, ninaamini ya kwamba kuna jambo unapokea, na nimesema ya kwamba ingine inazaliwa katika evil traditional foundations. Kuna imani katika hiyo kabila yenu, kuna vitu watu wameshikilia. So ni vizuri ujue kwamba mimi ni wa kabila ya Yuda. Biblia inasema ya kwamba mtu akishakuwa ndani ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya. Amen. So wewe ndio unadikia unasema ya kwamba mimi nimekuwa kiumbe kipya, nimeingia katika familia hii ya Kristo. Kwa hivyo misingi mingine na beliefs zingine katika jamii yetu, katika familia yetu, katika ukoo wetu hii, unajua kama zamani katika jamii yetu ilikuwa ni ya kwamba kama kijana labda anataka kuoa kwa familia fulani au kwa mlango fulani au ukoo fulani, kuna wazee wangesema hapana, hautaoa huko kwa sababu wao Wako na ABCD. Si, hata nafikiri katika jamii nyingi ni hivyo, ya kwamba maana hao wanajua kwamba kuna mambo wanaamini na hatutaki mtoto wetu aingie kwa hizo imani, kwa sababu anajua kwamba ina madhara yake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. So mchana wa leo ninaamini ya kwamba Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Si Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Na nimesema ya kwamba wacha neno la Mungu lijae ndani ya mioyo yetu, ili unapoomba na unapokabiliana na hilo jambo ni katika msingi wa neno la Mungu. Uko na neno, umeshiba neno. Yeremia kwamba amepandwa, na alipopandwa hii neno na kuambia kwamba ninakuinua juu ya mataifa, ninakuweka juu ya falme, ufalme ambao unaojiinua uko na uwezo wa kuukomesha kupitia lile neno nimeweka ndani yako. Kwa hivyo mchana wa leo Mungu aweke neno ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu tunapomalizia, ninapoenda kumalizia katika jina la Yesu. Naomba tu kaweze kuinua mikono yako mbele za Bwana asubuhi ya leo. Baba, ninakuinua kwa sababu ya asubuhi ya leo. Baba, tunaposimama kinyume na kila any evil foundation, misingi inayotesa maisha ya wapendwa, Mungu wetu, ninakuja kinyume. Naomba Baba, kwa uwezo wa neno lako Bwana Yesu, nasema ya kwamba mtu akishakuwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, na kale amepita na amekuwa mapya. Tunaomba upya uliofanya ndani ya Yeremia, maana ulimuondoa katika mfumo wa kale na ukamweka katika mfumo mpya. Yale aliyokuwa ameamini ukayang'oa na ukaweka kando na ukapanda neno jipya ndani yake, na hilo neno ulioweka ndani yake lilikuwa na uwezo wa kung'oa mambo ambao watu wa jamii yao walikuwa wameshikilia, ang'oe na abomoe, na ukampa uwezo wa kuweza kuinua, uwezo wa kuweza kujenga tena na hata kuweza kupanda mambo mapya. Naomba Bwana, kila familia ambayo imewakilishwa na mpendwa aliye mahali hapa, Mungu ninaomba kwa hii neema, mambo ya kiungu yakapandike katika familia yao, mambo ya kiungu ikaweze kujengwa upya ndani ya maisha yao, ili kila misingi yote isiyo ya kiungu Baba tunaing'oa asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kwa uwezo wa neno lako ikang'oke neno ulioweka ndani ya Yeremia, na litamka hilo neno kwa upendo aliye mahali hapa, atembee na nguvu na neema ya hilo neno. Gusa kinywa chake ili anaponenea hiyo misingi inayotesa nyumba yao itaweza kung'oa, itaweza kubomoa na hata itaweza kuharibu chochote ambacho sio cha kiungu, kikaweze kung'olewa, kikaweze kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kutesa, kila misingi ya kutesa maisha yao Baba tunaing'oa mchana wa leo katika jina la Yesu. Sema kila misingi, kila misingi iliyopandwa katika nyumba yetu na inatesa nyumba yetu, misingi miovu ninaharibu katika jina la Yesu. Kila misingi ya maneno yaliyo kinyume na maisha yetu na yaliyo kinyume na maisha yangu na inatesa familia yangu, asubuhi ya leo ninakanusha huo usemi, ninabomoa hiyo misingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa na wazee wa kale ndani ya jamii yetu, ndani ya familia yetu, na maneno yale yamefanyika kuwa msingi wa kutesa maisha yangu, Bwana ninajiondoa kwenye huo msingi. Ninaomba asubuhi ya leo ukajenge msingi mpya ndani yangu. Bwana, nalipokea neno lako uliachilia kwa Yeremia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila msingi unaonena kinyume na hatima yangu, I break those foundations in the name of Jesus, and I declare by the word of God, I am going far. I am going far in the name of Jesus. In the name of Jesus, I will make a difference in my family. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, nakushukuru Bwana, ukatende watoto wako kama Bwana upendavyo, ukawang'oe kwenye kila misingi wamepandwa juu yao isiyo ya sawa, imani iliyopandwa ndani yao, vitu walioshirikishwa na ina uwezo wa kunena katika maisha yao. Baba, naomba ya kwamba misingi hiyo na ikaharibike kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Naunganisha wapendwa hawa na neema yako, na watenganisha na kila nguvu za utawala wa giza katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa katika familia yao na kuna kahusishwa mganga na akafanya ibada na ikawa ni misingi imejengwa, ikawa ni madhabahu imejengwa mahali pale, tunabomoa hizo madhabahu na hiyo misingi ikabomoke. Ninaiharibu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Bwana Yesu, wewe uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, ni wewe tunayekutazama asubuhi ya leo, ili ukatung'oe na kutuondoa kwenye misingi isiyo ya kiungu katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, in Jesus name we pray. Amen.